Yo, oh nigga, believe or no, but I made a video costed me over 100 million 35. And guess who did?
Yeah, we cooking.
Man, this is my first video invested over 100 and something, man. It's crazy, but you know what? You better be ready for this.
Stay tuned, guys.
It's another level. Bombo crack.
Yes bwana, msanii Harmonize ametangaza kwamba video ambayo ameishuti ya wimbo wa I Made It ambapo ameweza kuimba na kina Bobby Shmurda Bien. Sasa ametumia zaidi ya takriban milioni 135 kwa pesa ya Tanzania. Hii ni project ambayo inasemekana ndiyo ya msanii Harmonize kuweza kutumia pesa ndefu zaidi kuliko project zingine ambazo tayari amesha kufanya. Tunaona kwamba kuna ngoma kadhaa ambazo Harmonize akisema kwamba ametumia hela ndefu, lakini kwa hii ambayo ya sasa hivi ya I Made It ndiyo project kubwa ambayo Harmonize ameweza kutumia mkwanja mrefu zaidi kuweza kuandaa kitu ambacho kimekuwa ni mwendelezo kwa wasanii wa Tanzania kuweza kufanya poa katika uandaaji wa video. Tumeona msanii Diamond akionekana ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya kazi poa sana kuandaa video quality, video yenye gharama kubwa ndefu. Sasa Harmonize ni miongoni pia wa wasanii ambaye amejikita katika list ya wasanii ambao wanatumia pesa ndefu kuweza kuandaa project yake. Of course Harmonize ameweza kushuti katika nchi tofauti tofauti. Moja kati ya nchi ambayo ameweza kushuti hii video nchini Marekani. Tumeona kwamba kuna session pale Bobby Shmurda yupo katika helicopter, vitu kama hivyo. Lakini pia ameweza kushuti katika nchi ya Kenya. Tumeona pale Harmonize alipotangaza tarehe 26 hataweza kutoa ngoma. Tumeona kwamba alisema kwamba anakwenda kufanya marekebisho katika baadhi ya vitu, na moja kati ya marekebisho ni kuweza kushuti video nchini Kenya. Tunaona pale director Ivan akiwa na Harmonize akiwa na BN kutoka nchini Kenya wakishuti, lakini pia sehemu ya tatu, nchi ya tatu kuweza kushutia I Made It ni Tanzania. Tunaona pale Zanzibar Harmonize pamoja na Poshkuni wakiweza kushuti. Kwa hiyo video ya I Made It kwa jinsi ambavyo tunavyoambiwa kwamba ipo tayari na soon as possible video itaweza kuachiwa ya I Made It. Lakini hii leo Director Ivan ameweza kumkabidhi Harmonize ngoma ya I Made It video, lakini Harmonize akiweka Insta story kwamba ameweza kutumia takriban milioni 135 kwa pesa ya Tanzania. So ukiangalia ni moja kati ya project ambayo Harmonize ameweza kutumia pesa ndefu kwa hivi sasa kwa mwaka 2024 ndio project ambayo inasemekana kwamba imeweza kutumia pesa ndefu kuliko project zingine. We don't know, lakini inasemekana kwamba kuna video ambazo Harmonize ameshoot zimetumia gharama ndefu, lakini hii hapa ni video kubwa kwake kuweza kutumia gharama ndefu kuliko video zozote. Lakini pia inasemekana kwamba Harmonize ndiye msanii wa kwanza kutoka 2024, tangu mwaka 2024 uanze, ameweza kutumia pesa ndefu kwa kutumia gharama ya milioni 35. Mimi naitwa African Voice, nilikuwa kupenyezea taarifa kuhusiana na project ambayo Harmonize ameikamilisha ya I Made It na ameweza kutumia gharama ya milioni 35 kwa pesa Tanzania. Director Ivan ameweza kuhusika kuweza kushoot video. Mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. Kufika hapa sina ziada. I'm signing out. Bye bye.